Rafiki yako mwewe ameona jambo pia siku ya leo, ameona kitu gani? Nikukaribisha uweze kuungana na jicho lake.
Mwewe hataki kuonyesha kuwa wakazi hawa na wao wanakabiliwa na uhaba wa maji. Hapana, hapa maji yapo ya kutosha kabisa, isipokuwa hapa ipo shida moja tu. Yaani kinachotakiwa wahusika waamue kujiongeza tu na wakabuni njia bora ya wakazi hawa kupata maji yaliyo salama ambayo hayajachanganyika na maji machafu kutoka sehemu nyingine. Hebu ona wakazi hawa wanavyochota maji hapo. Umewaona eh? Ili maji haya yachotwe yakiwa safi na salama, wahusika munaohusika na maji katika wilaya ya Iringa kwenye kijiji cha Idodi, nendeni katika kijiji hiki ili mukaangalie chanzo hiki cha maji katika sehemu hii, halafu muandae mpango uliokuwa bora ili wakazi hawa wachote maji haya katika utaratibu unaotakiwa. Wahusika mukiacha chanzo hiki na wanakijiji hawa wakachota maji holela kama hivi, ndiyo hapo unaposikia mara kipindupindu kimetokea. Uchunguzi wa Mwewe umebaini kuwa hapa yapo maji ya kutosha, shida ni mpangilio tu wa watumiaji wa maji haya, maana wengine wanakunywa na wengine wanakoga humo humo na wengine wanayakanyaga maji haya. Huo sio utaratibu wa matumizi safi ya maji. Kutoka kijiji cha Idodi, Mwewe anaruka huyo.
Kinachofuata tuungane mimi na wewe katika habari kimataifa.